Ingiza ule ambaye farbaki zake pale naye apate ule uweneji, apate uzoefu ili aweze kuingiza katika hali ya
Hapo tukisema kilichosababisha Engineer Hersi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti ni kitu gani hasa?
Kikubwa kajikita vizuri yule kijana katika football. Kajikita vizuri, kasimama vizuri, kaacha baadhi ya vitu ambavyo uhalisia wa kimpira wazee wetu wa zamani waliokuwa Simba na Yanga walikwenda kwenye tansia ya kimpira, lakini ilikuwa kwenye tansia ya kimpira kisiasa. Sasa huyu Hersi Engineer, sababu ya kwanza ameanza kujitoa yeye kama yeye akiwa ndani ya South Africa. Ni moja sehemu ya panchi ya Kaizer Chiefs, timu ya Kaizer Chiefs, yule katika members na yeye yumo. Kama unakumbuka 21 22 tunakwenda kwenye mashindano, Simba inacheza na Kaizer Chiefs kwenye stage, wanakwenda kwenye robo, si ndio? Kama unakumbuka Hersi Engineer aliwahi kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs.
Haswa
Alafu Tanzania watu wakaongea sana kwamba kwa nini Hersi Engineer yupo ndani ya Yanga lakini anavaa jezi ya Kaizer Chiefs. Sijui umeelewa.
hiyo ilizungumzwa sana.
Sasa watu walikuwa hawajaelewa
Anafanya balance.
kwamba ile ni barracks, kwamba ni sehemu na yeye ile timu ambayo inayocheza ana farbaki yake ni moja sehemu ya members. Sijui umeelewa. Ni yupo katika ule members ya Kaizer Chiefs, ni members wa Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ukitafuta leo Kaizer Chiefs members zao Hersi Engineer yupo. Kwa hiyo watu sababu kwamba walikuwa hawajajua kwamba huyu kwa nini kaivaa hii jezi. Yule hakuvaa kwa mapenzi, yule amevaa kiuquality wa kifootball.
Lakini siku ile nafikiri Kaizer Chiefs ilikuwa inacheza na Simba.
Ndio.
Watu wakasema msaliti, uzalendo hamna ba.
Wala ndio nasema kwamba watu walikuwa hawajaelewa kwamba kwa nini Hersi Engineer amevaa jezi ya Kaizer Chiefs. Maana yake amewatambulisha miongoni mwa memba wa Kaizer Chiefs, mimi nimo. Sijui umeelewa. Na kingine mwandishi, hata yule Profesa Nabi kutoka kwa hapa, timu ya kwanza yule alitengenezwa aende Kaizer Chiefs South Africa, wakaenda kushindana tu kule, kwamba taratibu ya aina anavyotaka Profesa Nabi na Kaizer Chiefs wigo kaachana.
Tukizungumzia memba tunazungumzia katika wigo gani, Mzee Ngenje?
Memba katika masuala ya kiuwekezaji
Uwekezaji, kwamba Engineer Hersi inawezekana pale wana share yao GSM.
yupo ana share yake, sio yawezekana. Yupo, uingia utaona. Yaani hivi vitu vya kimpira kwamba usimwone mtu leo hii, kimfano unaweza kanikuta mimi hapa nilipo Simba nacheza na Azam, alafu kanikuta navaa jezi ya Azam, watu wakasema ah, huyu Azam huyu inakuwaje?
Huyu Azam. Kumbe mwekezaji.
Lakini wakati huo na panchi ya Simba na Yanga, maana yake kuna kitu pale kinachokuwa kinatafasirika. Ili mimi unione vizuri, hebu nifuatilie vizuri, kuna nini, why Azam mimi? Kwa hiyo ndio Hersi Engineer na Kaizer Chiefs ndani ya South Africa. Sijui umeelewa. Sasa maeneo hayo kimpira inatakiwa tuachane na siasa. Tanzania misimu yote ya nyuma na mpaka sasa tukiangalia kwamba Yanga imejaribu kuitupa mbali kidogo siasa, ndio unakuta haya mafanikio unayoona yanaingia. Yaani kama wameachaacha habari za kisiasa. Lakini pia mimi kila siku nawaambia kwamba na Simba itakiwa ifate hapa,
Ifate nyayo hizo.
ifate hizi nyayo ili Tanzania tutoke kimpira. Mfano bado mimi huwaga na mtajaga akina Mangungu ni viongozi wetu wa kimpira.
Yes.
Lakini nikimwangalia kina Mangungu, nikiangalia kina Katageni, wapi mpira nyinyi mmeupitia? Ndio maana inatupa hali ngumu hizi timu kusonga mbele, kwa sababu wakikaa watu wa kimpira watu wanakwenda mbele. Lakini wakikaa watu ambao wako sio watu wa kimpira, utakuta timu watu wanasema sio inahujumiwa sio na nini. Kumbe watu waliokaa sio watu wa kimpira. Watu wengi waliokaa pale wanaangalia kina Oscar, wanaangalia kina Mwaduke, wanaangalia yani wale wachambuzi wale wanavyoisifia timu ya klabu ya Simba. Basi na wale wanalemaa, wanajua timu yetu iko vizuri.
Kwa vizuri.
Unakumbuka hata baadhi ya mashabiki wale ambaye tunasema mashabiki first 11 wa Simba Sports. Nilikuwa na first 11 mashabiki wale ambao wanaojitoa ilipo Simba nao wapo.
First 11 hiyo. Mashabiki wale.
Si ndio?
Ndio.
Kama unavyoona Yanga wapo wale wanaojiita sio akina Kigelegele akina nani. Sasa baadhi katika press mimi nazozitoa napowalaumu viongozi wa klabu ya Simba kwamba hawatendi haki ndani ya Simba, waache siasa, waufate mpira.
Baadhi ya mashabiki wengine huwa mimi wananifuataga, sababu wengine wananijua, wananifuata mpaka nyumbani.
Bana acha bana hii.
Wewe una maana gani unaongea vitu hivi? Naambia mimi mtanielewa tu.
Mtanielewa.
Kwa muda huu nyinyi hamwezi mkanielewa, lakini itafikia wakati mimi mtanielewa na kusudia nini.
Mtaelewa.
Mimi na machungu kwamba kwa nini Tanzania tupo nyuma wakati hivi vilabu East Africa ndio vilabu vya kwanza.
Vinatajwa sana.
Hakuna Kongo, Malawi, Rwanda, Kenya, hata hiyo Misri. Huyu National Al Ahly ni mtoto mdogo, lakini leo vilabu vina miaka 80 na kitu.
Anamjua, anajua
Hatuna hata kombe la klabu bingwa, hatuna hata kombe la shirikisho, na hatuna hata kucheza final ya klabu bingwa au shirikisho. Kwa mara ya kwanza tumecheza msimu wa mwaka jana 23
historia ya kwanza ikaandikwa.
ya kwanza. Sasa tunakwenda wapi? Za fainali shirikisho kwa mara ya kwanza, tukae chini. Kwa nini? Maana yake ile management ya Yanga imekaa management ya kimpira. Sasa na Simba pia inatakiwa
Fuate nyayo za Yanga.
wafate nyayo. Sasa unapozungumzia mpira, baadhi ya mashabiki, baadhi ya viongozi hawakuelewi, kwa sababu bado watu wanakwenda na siasa zao kwenye mipira. Kwa maana hiyo, tukirudi nizungumzie tu kwamba tuachane na mipira ya kisiasa, tufate mipira ya kisasa tuweze kuleta mafanikio.
Twende kwenye mipira ya
Lakini pia katika hii East Africa yetu, Tanzania ndio nchi pekee kuitwa mlango wa soko la mpira katika bara la Afrika. Yaani
toka mwaka gani imeitwa hivi?
hii naweza nikasema huu mwaka kama wa tano au wa nne kwamba Tanzania kuitwa ni mlango wa kutoka kimpira. Yaani mchezaji anaweza akatoka Kenya hapa akaja Tanzania, hii ikawa ndio njia yake.
Inakwenda
Tofauti akitoka Kenya aende Kongo au kutoka Kenya aende Rwanda au aende Burundi. Tanzania ndo kwenye soko ndani ya Afrika Mashariki ya Kati. Na hata mshahara anaolipwa mchezaji wa Kenya au Rwanda au Burundi tofauti na mshahara anaokuja kulipwa Tanzania. Na pia kwa nini mshahara unakuwa mkubwa? Mpaka wale wadau wenyewe wa kimpira, yani wale mashabiki wale, mtu yuko tayari mchezaji wake anapomwekea mambo mazuri anamcredit kwamba anampa hela laki, laki mbili, laki tatu kwa mapenzi. Maana yake nini? Ni mlevi, yani yule amekuwa mlevi wa mpira. Sijui umeelewa. Inafikia kipindi tunaona kwamba mchezaji anakuja kusajiliwa anabebwa juu juu kutoka airport mpaka kwenye vilabu vyao na ule utawala wao.
na wamekuwa wakilipa mpaka faini za wachezaji.
Ndio maana yake kwamba mchezaji pengine anapokuja kukosea uwanjani, anapokuja kupigwa faini ya laki 5 milioni, mshabiki wanakaa, mashabiki wanalipwa.
Anatoa.
Maana yake ni sehemu Tanzania inapoonyesha kwamba ni kigezo pekee cha mpira kuwa ni mlango wa kutokea kwa wachezaji. Na pia baadhi ya wachezaji wanapokuja hapa wanafikia hatua watamani kuondoka. Mtu anatamani kuwa awe na uraia pacha nchi yake na Tanzania.
Kama Morrison alitoa chozi kabisa.
Miongoni mwa akina Morrison, akina Mistambwe, wapo akina Haruna Niyonzima, wapo akina Kamusoko, walipeleka barua zao za maombi kuwa raia pacha, lakini nchi yetu hatuna sheria hiyo.
Aliyekata kamba tu ni Mayele Fiston, akasema yeye naondoka.
Sasa kwa mazingira hayo tafsiri ni nini? Kwamba inatuijia kwamba nchi yetu ya Tanzania tuna mpira, tunaupenda mpira kuliko kitu kingine, lakini pia tunautangaza mpira, na ndio katika sheria 17 za mpira, sheria namba 2 imesimama kuutangaza mpira duniani. Tanzania, Afrika Mashariki, sisi tunaongoza. Na msimu wa 2021-22 ubingwa wa Yanga, ubingwa wa Yanga, kombe la ndani, sio kombe la klabu bingwa au shirikisho, kombe la ndani, si ndio?
Ligi kuu.
Tumekwenda duniani. Mimi nilijaribu kuingia duniani, dunia, nikaangalia Barcelona, Real Madrid, Liverpool, katika yani ile ambush, tunasema comeback parade ya kupokea kombe na kulitangaza.
Ile ilikuwa hatari sana. Toka airport mpaka Jangwani
Yanga ameshika nafasi ya 3 duniani,
duniani. Worldwide.
worldwide, yani nafasi ya 3 duniani. Maana yake nini? Na lile kombe la Yanga sio kombe la klabu bingwa wala shirikisho, ni kombe la ndani.
Ilipatikana la.
Je, swali, yani baadhi ya majanti wa mpira wakakaa wachambuzi, kama huyu atapata kombe la klabu bingwa au kombe la shirikisho, maana yake watu watakufa wengi. Lakini watakufa kwa sababu gani? Pressure ambayo mtu asiyotarajia kwamba kweli tumechukua kombe, mwisho wake mtu anakufa. Na hii usione ajabu kama mtu anakufa tu uwanjani kwa kumfunga Yanga au kumfunga Simba wenyewe kwa wenyewe.
Lakini
Yanga anamfunga Simba, mshabiki wa Yanga anakufa, au Simba anamfunga Yanga, mshabiki wa Simba anakufa.
Kwa hamasa yake kwamba nimefurahi mpaka inapita na kufa uwanjani. Tunaona hivi vitu.
Hadi hataki.
Maana yake Afrika Mashariki ya Kati tuna mpira ambapo hakuna kitu chochote.
Lakini hiyo